Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya anayedaiwa kuwa mke wa bwana mkubwa Juma Lokole bana, siku ya leo kwa mitandao ya kijamii ameibua mapya. Hii ni baada ya kuzungumza ukweli wote juu ya mumewe Juma Lokole, kwa maana kwamba Juma Lokole bana ni miongoni mwa watangazaji ambao wanafanya poa sana kwenye kituo cha habari hapa nchini Tanzania kinachojulikana kwa jina la Wasafi FM, na alikuwa amekutwa na tuhuma nyingi sana za masuala ya kujihusisha na ndoa ya jinsia moja, kwa maana kwamba Juma Lokole bana alikuwa ni miongoni mwa wanaume ambao watu wengi wamekuwa wakiripoti kwa mitandao ya kijamii kwamba ame left group la wanaume. Sasa taarifa hizi bana zimekuwa zikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mienendo na mambo ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Juma Lokole, na ukweli ni kwamba hizi rumors bana zimekuwa zikimkabili sana bwana mkubwa Juma Lokole kwa muda mrefu, na hata mpenzi Fadwabu wa Media nadhani kwamba unafahamu hizi taarifa za bwana mkubwa Juma Lokole kujihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja juu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya bwana. Sasa baada ya taarifa hii ambayo ameizungumza anayedaiwa kuwa mke wa bwana mkubwa Juma Lokole bana, kiukweli kumeibuka na taswira mpya kwa jamii, kila mtu kama vile kushangazwa vina hiki ambacho amekizungumza mwanamke wa Juma Lokole ambaye watu wengi sana wamekuwa kama vile hawamwamini hivi kwa hiki ambacho amekizungumza bwana. Kumbuka kwamba kabla ya kuzungumza taarifa hizi mwanamke ameni anayedaiwa kuwa mke wa bwana mkubwa Juma Lokole, kulikuwa kuna taarifa ambazo zimesambaa kipindi fulani hivi cha nyuma ambazo alizungumza mwenyewe bwana mkubwa Juma Lokole. Alisema kwamba wale ambao wamekuwa wakimzungumzia kwamba yeye sijui ame left group, kwa maana kwamba anajihusisha na ndoa ya jinsia moja, alizungumza kusema kwamba yeye alishakuwa na mwanamke ambaye aliishi naye kwa muda wa miaka 8, lakini pia Juma Lokole alizungumza kusema kwamba ana watoto zaidi ya wawili huko Zanzibar, lakini watoto hao bana hakuna mtu ambaye alishakuwaona, lakini pia hata huyo mwanamke ambaye alishakuwa naye bwana mkubwa Juma Lokole hakuna mtu ambaye aliripoti kwa mtandao wa kijamii kwamba alishawahi kuona hayo mahusiano ya Juma Lokole na huyo mwanamke, japokuwa yeye mwenyewe Juma Lokole alijitetea bwana kusema kwamba alishawahi kuishi na mwanamke miaka 8. Sasa alipoulizwa kuhusiana kwamba kwa nini kipindi hiki amekuwa single kwa muda mrefu sana na hatukuwahi kuona mke wake, kitu ambacho alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole alisema kwamba yeye hapo bwana kwa sasa hivi haoni umuhimu kuwa na mahusiano mwanamke kwa sababu swala la majukumu linamshinda sana bwana mkubwa Juma Lokole, na kusema kwamba ni ngumu sana yeye kuwa na mahusiano kwa sasa hivi, na hata kama atakuwa na mahusiano sidhani kama ataweka public. Hii ni kulingana na hiki ambacho watu wengi wamekizoea kwa mtandao wa kijamii kumuita kwamba bwana mkubwa Juma Lokole ame left group muda mrefu, na yeye amezungumza kusema kwamba ni bora watu wamuite hivyo, kwa maana kwamba ame left group kwa sababu ndo anamfanya anaishi vizuri, kwa maana kwamba hii skendo ya yeye kujihusisha na ndoa ya jinsia moja ndo inamfanya bwana mkubwa Juma Lokole kuishi vizuri. Kwa hiyo haoni sababu yeye kuondoka huko ambapo watu wanaamini kwa sababu kunampa umaarufu, lakini pia amekuwa akijipatia pesa nyingi sana kupitia hizo skendo ambazo watu wengi wamekuwa wakimuhusisha bwana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana mkubwa Juma Lokole, baadhi ya watu walizungumza kusema kwamba hamna bwana, amekuwa tu akijitetea, lakini ukweli ni kwamba taarifa zote kuhusiana na bwana mkubwa Juma Lokole kila mtu anazifahamu, na hata bwana mkubwa Ameni Juma Ameni anajihusisha na masuala ya magari. Hapa namzungumzia Doto Magari, alishawahi kuzungumza kusema kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao pia wame left group, kwa maana kwamba ame left group la wanaume, na kulikuwa kuna skendo ambayo inasambaa kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na bwana mkubwa Doto Magari na ndugu yetu Juma Lokole, na alitoboa siri nyingi sana Doto Magari, na kama watu wengi tunavyomfahamu Doto Magari bwana huwa adanganyi. Kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza bwana mkubwa Doto Magari, basi pia kiliendelea kuongeza ile imani ya watu ambao wanaamini kwamba bwana mkubwa Juma Lokole ame left group, kwa maana kwamba anajihusisha na ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza anadaiwa kuwa mke wa Juma Lokole, kiukweli kimeendelea kuleta sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii, na kila mtu amekuwa akishangaa juu ya kauli ambayo amezungumza anayedaiwa kuwa mwanamke wa bwana mkubwa Juma Lokole ambaye alishia kuishi naye miaka 8 iliyopita, na kubwa zaidi ni kwamba alifunga naye mpaka ndoa. Sasa labda tu nikusogezee mpenzi Fadwago Media, huenda ikawa labda hii interview ambayo ameifanya anadaiwa kuwa mke wa Juma Lokole, huenda ikawa labda hukuisikia. Sasa tuko hapa Bio Media kukusogezea update hii ili uweze kuelewa ukweli wote kuhusiana na anayedaiwa kuwa mke wa Juma Lokole kutoboa siri kuhusiana na Juma Lokole, kwa maana kwamba ni kweli ame left group, kwa maana kwamba anajihusisha na ndoa jinsia moja au la. Sasa alizungumza anayedaiwa kuwa mke wa Juma Lokole, alisema kwamba ukweli ni kwamba Juma Lokole bana ni mwanaume lijali, na mimi nilifunga naye ndoa Juma Lokole na tulidumu zaidi ya miaka 8, na kitu ambacho kimefanya Juma Lokole tuachane ni masuala tu ya wivu wake, kwa maana kwamba Juma Lokole bana unapokuwa naye katika mahusiano amejaa wivu mno, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nampenda na alikuwa ananipenda na mpaka hivi sasa tumezaa watoto wawili. Sasa anayebisha kwamba Juma Lokole sio mwanaume lijali, basi kitu Ambacho tunaomba ni kwamba ampatie dada yake, na kama kuna mwanamke yote ambaye anabisha kwamba Juma Lokole sio lijali, basi ajitongozeshe kwa Juma Lokole alafu aishi naye, akimpatia ujauzito atalea yeye mwenyewe. Lakini ukweli ni kwamba mimi kama nilikuwa mke wa Juma Lokole nathibitisha ile kwamba Juma Lokole ni mzima haswa na wala hana jambo lolote lile la swala la kujihusisha na ndoa ya jinsia moja, kwa maana kwamba ni mwanaume lijali. Na ukweli ni kwamba Juma Lokole bana, nilikuwa na enjoy sana wakati niko naye katika mahusiano, kwa sababu alikuwa ananiridhisha kutokana na yale ambayo nilikuwa nayapata kutoka kwake. Na tokea nimeachana na Juma Lokole, kiukweli sikuwahi kumpata mwanaume ambaye ameniridhisha kama Juma Lokole. Kwa ukweli ni kwamba Juma Lokole ni mwanaume lijali na wala hajihusishi na ndoa ya jinsia moja. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza, anadaiwa kuwa mke wa Juma Lokole bwana, ambaye amezaa naye watoto wawili, kiukweli amezua taharuki kwa mtandao wa kijamii. Kila mtu amekuwa kama vile ameshangaa juu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu watu wengi walithibitika hili swala la kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume ambao wanajihusisha na ndoa ya jinsia moja. Huenda ikawa labda alipoachana na huyu mke wake ndipo hapo ambapo alitengeneza mazingira hayo ya kujihusisha na ndoa ya jinsia moja. Lakini kwa hili ambalo lilizungumza kusema kwamba kama kuna mtu anabisha basi ampatie Juma Lokole aone kitu ambacho atakachomfanyia, na ndipo hapo ambapo ataamini kwamba Juma Lokole ni mwanaume, ndicho ambacho bado kimeendelea kuleta taharuki kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Wengine walihisi kwamba huenda ikawa labda huyu mwanamke ametuma Juma Lokole ili kutengeneza mazingira ya kuwafanya watu wasiwe na ile imani ya kwamba Juma Lokole anajihusisha na ndoa ya jinsia moja. Lakini wengine wanasema kwamba huenda ikawa hiki ambacho amekizungumza kina ukweli, kwa sababu Juma Lokole mwenyewe alishakuzungumza kusema kwamba alishakuwa na ndoa, lakini pia alishakuzaa watoto wawili, na mpaka hivi sasa Juma Lokole ana watoto wawili. Lakini kilichomfanya aondoke kwenye masuala ya ndoa ni masuala ya majukumu, kwa sababu kipindi kile Juma Lokole alikuwa na maisha magumu sana. Sasa bado watu wapo katika kigagaziko kutoelewa kwamba nini ni kitu sahihi. Lakini kwa wale ambao hawaamini kwa maana kwamba Juma Lokole hajihusishi na ndoa jinsia moja, basi waungane na huyu mwanadada ambaye amezungumza hayo, basi kwa kile ambacho alikizungumza kusema kwamba labda angefanywa majaribio kupatiwa mwanamke labda awe naye ndani, tuone kwamba labda hiki ambacho kinazungumzwa kina ukweli wowote au raha juu ya haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mwenyewe Juma Lokole bana mpaka hivi sasa hajazungumza lolote juu ya hii interview ambayo amezungumza na inadaiwa kuwa mke wake, na tunategemea kwamba atazungumza tu chochote, kwa sababu Juma Lokole bwana ni miongoni mwa watu wa Mbeya hapa nchini kwetu Tanzania, na huwa wanatuletea taarifa ambazo watu wengi ambao hatuzifahamu. Sasa huenda kwa labda kwa hiki ambacho amekizungumza huyu bibie na pia atakizungumza. Kwa hiyo tupo tunasubiria endapo kama atazungumza lolote, basi tutakusogezea hapa kama tulivyokusogezea hii update ya kumhusu aliyedaiwa kuwa mke wake kuzungumza kusema kwamba Juma Lokole ni lijali na wala hajihusishi na ndoa ya jinsia moja na amezaa naye watoto wawili bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kwa mtangazaji maarufu hapa nchini Tanzania anayetangaza kwenye redio ya Bwana Mkubwa Diamond anajulikana kwa jina la Wasafi FM, na kuzungumza hayo ambayo kiukweli ameendelea kuzua taharuki na kutrend kwa mitandao ya kijamii. Unasema kwamba hiki ambacho amekizungumza anadaiwa kuwa mke wa Juma Lokole, unahisi kwamba kina ukweli wote? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kweli Bwana Mkubwa Juma Lokole ako left group, au drop ya comment hapo chini kama unaungana na wale ambao bado wanaamini kwamba Juma Lokole ame left group, kwa maana kwamba anajihusisha na ndoa ya jinsia moja. Okay, drop ya comment hapo chini labda next video ya home njoo mtufikia. Fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.